Nilikuwa nimekichukua kwanza, nilikuwa nimepanga sitaki acha kanisa, haleluya, baada ya maombi, ila nimekutana na balaa nikasema du, hii kazi nyingine. Kwa nikakichukua, wakati nimekichukua nimekishika kama kuwakilisha, yani nilikuwa nimekishika kuwakilisha vingine, ila wakati nimeshika naendelea kuomba, nazunguka pale, nikaona mbona kama kuna kafundo fulani hivi, kuna kafundo fulani hivi, nikakafungua nikakuta kulikuwa na kitambaa cheusi na chekundu. Alafu kuna namna kimefungwa, alafu kuna mavi ya nini kule wamefunga namna fulani, kwa namna ambayo sio rahisi ukajua. Nilivyoona namna ile, yule mama alikuwa amegeukia ukutani anaomba, amefunga macho. Nikaenda nikamshtua kwanza, mama fulani, fungua macho kwanza, kuna balaa huku, fungua macho. Akamwambia unaona hii, unaona? Akashtuka, Yesu mtumishi, nikamwambia tulia kwanza, usiogope, ndio maana tunaomba. Nikamwambia huyu mtu sio kwamba ameweka kwa bahati mbaya, sio kwamba amekosea njia. Kuna kitu alikuwa ametarget pale. Sasa wengi hatunaga tabia ya kuachilia damu ya Yesu kuviombea. Wangapi wamenielewa kidogo? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa nataka uone ya kwamba vazi linaweza likabeba roho fulani ndani yake. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, mtu anaweza kuvalishwa vazi fulani na likaamua aina ya roho zitakazofuatilia maisha yake. Katika ulimwengu wa roho, mtu anaweza kuvalishwa vazi fulani na likaamua aina ya roho zitakazofuatilia maisha yake. Katika ulimwengu wa roho, mtu anaweza kuvalishwa vazi fulani na hilo vazi utakalovalishwa likaamua aina ya roho zitakazofuatilia maisha yako. Kama Mungu anaweza akamvalisha mtu vazi, shetani naye huwa anakopi na kupesti, anaweza akamvalisha mtu vazi pia. Na kesho tutakapokuwa tunaomba hapo tuona kitu kitatokea. Kuna wengine wakati tunaomba kesho tuona kama vile kuna kitu anavua hivi. Kuna wengine mmei kuona namna hiyo. Wakati wa maombi unashangaa mtu ni kama, wakati tunaomba unashangaa kuna kama kitu anavua. Sio kitu anavua, kuna vazi ambalo alivalishwa, Mungu anamvua. Utaona kesho. Kwa kesho wakati wa maombi usifunge sana macho. Kanisa, haleluya. Huwa unaangalia angalia. Sema amen. Sasa unaweza ukakuta ndio wewe sasa, sio utafunga macho, sio utafungua. Kanisa, haleluya. Katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kuvalishwa vazi fulani na likaamua aina ya roho zitakazofuatilia maisha yake. Na tuende kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, nikuoneshe hapo Mambo ya Nyakati wa pili, ule mlango wa 18. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 18, ule mstari wa 28 mpaka ule wa 34. Nitasoma tu michache. Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili, ule mlango wa 18, mlango wa 18, ule mstari wa 28 mpaka ule wa 34. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 18 mstari wa 24 mpaka ule wa 34. Lakini nisome ule wa 20, nianze na ule wa 28. Nianze na ule wa 28. Mambo ya Nyakati wa pili 18, nianze ule wa 28 na kuendelea. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha. Sikiliza anachosema, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako, uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia, akalia, na Bwana akamsaidia, Mungu akafarakanisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa sio mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungia mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Mstari wa 34, pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa.
Kama wakati wa kuchwa kwa jua, akafa kama wakati wa kuchwa kwa jua. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, Bwana asifiwe. Tuliobarikiwa, Bwana asifiwe. Tunaomuona Bwana Yesu asifiwe. Tunaovalishwa mavazi mapya, Bwana asifiwe. Sasa jambo la tano la kujua ni kwamba katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kuvalishwa vazi fulani, na hilo vazi likaamua aina ya roho zitakazofuatilia maisha yake. Sasa twende vizuri hapa. Hizi ni habari za wafalme wawili. Mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu na mfalme wa Yuda alikuwa anaitwa Yehoshafati. Na ni wakati ambao wanaenda kupigana vita, walikuwa wanaenda kwenye vita. Na wakati wanaenda kwenye vita, mfalme wa Israeli Ahabu akamwambia rafiki yake mfalme wa Yuda Yehoshafati ya kwamba mimi naenda kupigana vita Ramoth Gileadi, naomba twende pamoja ukanisaidia tukapigana hii vita na mfalme wa Shamu. Kwa hiyo akawa wamepanga kwenda, lakini kabla hawajaenda, mfalme wa Israeli akamwambia mfalme wa Yuda ya kwamba tunapoenda kwenye hii vita lazima kwanza tuulize kwa manabii. Na Yehoshafati wale akamwambia lazima tuulize kwa manabii kama tutashinda au hatutashinda. Kwa hiyo akauliza kwa manabii, wale manabii wakawaambia kwamba mtashinda. Alafu bado Yehoshafati akawa na wasiwasi, akasema hivi kweli umeuliza kweli? Yaani nikaulize vizuri, umeuliza manabii wote? Akasema sijauliza wote, kwa sababu kuna nabii wangu mmoja anaitwa Mikaya. Huyu Mikaya huyu kila nikimwambia anitabirie, ananitabiriaga mambo mabaya. Oi, kanisa, haleluya. Yaani kila akinitabiria ni kushindwa. Huyo sijataka kumweleza, maana najua tu nikimwambia atatuambia hii vita tunaenda kupigwa. Kwa hiyo hakumshirikisha hata Mikaya. Na ndio maana Mikaya yeye ukisoma vizuri, yeye ndiye alikuwa anazungumza kile cha Mungu. Yeye ndiye alikuwa anazungumza ukweli, ila akawa kuna namna anapingwa. Na ndio maana mpaka leo ikija hapa Kingereka nikasema Mungu amenionyesha ya kwamba kesho, wiki ijayo utapandishwa cheo, utakavyoitikia sasa kwa kuruka. Kanisa, haleluya. Kabisa unasema I receive, napokea, sawa. Ila nikisema Mungu amenionyesha wiki ijayo kuna mahali pagumu utapita, lakini Mungu atakutetea, hata I receive haitakuwepo. Angalia jirani yako kwanza, mwambie haitakuwepo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu huwa tumetengeneza namna fulani ya kwamba vitu vinavyotoka kwa Mungu vinakuwaga ni vizuri tu. Yaani wengi tunamtazama kwamba unabii unaotoka kwa Mungu unakuwaga mzuri mzuri. Nikikwambia hapa Mungu ameniambia utaolewa, utapandishwa cheo, yaani unapokea, unapiga makofi, unashangilia mpaka unasimama. Ila nikisema Mungu ameniambia ya kwamba yaani kuna mahali pagumu utapita, utaumia kidogo, ila Mungu atakutetea. Yaani utasema huyo sio mimi. Ah, huyo sio mimi. Watakuwa kuna mwingine hapa, ila ndo wewe. Oi, kanisa, haleluya. Sasa huyu Mikaya ilikuwa mfalme wa Israeli, alikuwa na tabia, alikuwa anajua kinachotoka kwa Mungu lazima kiwe kizuri kizuri. Kwa hiyo Mikaya akimwambia kweli cha Mungu kama mtapigwa, alikuwa amini kama ni Mungu, ila wakimwambia utashinda, anajua huyu kabisa ni Mungu. Sasa wakaenda kwenye ile vita. Sasa unisikilize, kabla hawajaenda kwenye ile vita, mfalme wa Ahabu akawa ameshtuka, akamwambia Yehoshafati, tunaenda kwenye hii vita wawili, lakini mimi nitajibadilisha, nitavaa mavazi ya kawaida ya raia, lakini wewe Yehoshafati usivae ya raia, wewe vaa tu ya kifalme, twende kwa wewe usipate shida. Yaani wewe vaa tu mavazi ya kifalme twende, ila mimi nitajibadilisha. Wakaenda kwenye ile vita. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa anajua tukishaenda kule ambaye anatafutwa ni mimi, ni uawe, ili waweze kunipata wanaangalia nimevaaje, watanitambua kwa mavazi yangu. Wakamwambia wewe vaa, ili watakapomuona wafikiri ndo Ahabu, waende kumuua, kumbe wamemuua mtu mwingine. Hapo ameanza kunielewa kidogo. Kwa hiyo mfalme wa Israeli Ahabu yeye akajibadilisha. Yehoshafati akasema hamna neno, mimi sitajibadilisha. Wakaenda, kumbe hajajua kuna namna ambayo wakaenda kwenye ile vita. Walipoenda kwenye ile vita, mfalme wa Shamu alikuwa amewaambia wakuu na maakida, msipambane na mkuu wala mdogo, mtafuteni mfalme wa Israeli peke yake muue. Na mtamjuaje? Mtaona tu amevaa mtu mavazi ya kifalme. Kwa hiyo akaenda kwenye ile vita, na mara nyingi palipo na vita kuna roho ya mauti. Ndio maana vita ikitokea popote lazima kuna mauti ya watu au ya vitu.
Hata Ukraine ilivyokuwa imetokea, watu walikufa, vitu vile. Lazima vita inapotokea mahali, ndani yake kuna roho ya nini? Ya mauti. Sasa na kwenye ile vita kulikuwa na roho ya mauti, lakini ile roho ya mauti ilikuwa imtafuti mtu yoyote, ilikuwa inamtafuta aliyevaa vazi la kifalme. Kwa hiyo watakapoenda kwenye ile vita, wakiona tu mtu amevaa mavazi ya kifalme, ile roho ya mauti inaenda pale kwa ajili ya kumuua, kwa ajili ya kumwangamiza. Lakini kama hajavaa mavazi ya kifalme, wala roho ya mauti haina shida naye, wala hawezi akafa. Kwa hiyo kitakachoamua ile roho ya mauti iende kwa nani, ikaleta uharibifu kwa nani kwenye ile vita, ni mtu atakayekuwa amevaa vazi la kifalme. Na ndio maana nikakwambia aina ya vazi ulilovalishwa kwenye ulimwengu wa roho litaamua ni roho gani zifuatilie maisha yako. Wangapi wamenielewa kidogo?
Amen.
Aina ya vazi ambalo umevalishwa litaamua roho gani zifuatilie maisha yako. Kwa sababu kama amevaa vazi la kifalme, ile roho ya mauti ndio inamfuata. Haifuati mtu ambaye hajavaa vazi, inamfuata. Neno maana hakuambiwa ashughulike na mkubwa wala mdogo, atafute tu ufalme wa Israeli auawe, lakini ili ajulikane vazi ambalo atakuwa amevaa. Kwa hiyo walipoona mtu amevaa mavazi ya kifalme, roho ya mauti ikaenda pale, wanataka tu wamuue, wakagundua mbona sio yeye, wakageuka wakamuona. Nachotaka uelewe, kuna vazi ukishavalishwa kwenye ulimwengu wa roho litaamua aina fulani ya roho zifuatilie maisha yako.
Ndio.
Ndio maana kama umevalishwa vazi la magonjwa, utashangaa kuna ugonjwa ambao hauumwi, na kuna watu ambao karibia magonjwa yote ushaumwa. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho umevalishwa vazi la magonjwa. Kuna wengine wamevalishwa vazi la kukataliwa. Utaona kesho tunapoomba hapa, umevalishwa vazi la kukataliwa, chochote ambacho unafanya hakikubaliki, hakiendi, unapambana, unatumia nguvu kubwa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umevalishwa vazi la kukataliwa. Kwa hiyo maroho ya kukataliwa yanakuja kwako. Umevalishwa vazi la utasa, hamna chochote utakachofanya kizae kiwe na matokeo, hakipo. Umevalishwa vazi la mateso, hakuna siku ambayo utakuwa na furaha kwenye maisha yako. Kila siku ni huzuni, kila siku ni mateso. Asante Yesu aliyetupa ufunuo namna hii. Asante Yesu aliyetupa maarifa ya namna hii. Asante Yesu aliyetupa nafasi ya kujifunza na kuomba, maana tutamlilia Mungu kwenye hii madhabahu. Na mimi nawaombea katika jina la Yesu, vazi lolote ambalo umevalishwa, iwe ni la magonjwa utavuliwa, ile ni la kukataliwa utavuliwa, ile ni la mateso utavuliwa, ile ni la majonzi utavuliwa. Wako wapo washindi wachache hapa ambao wanasema lazima nivuliwe? Ongeza makofi na vigelegele, kanisa sema amen. Nasema tena, lazima uvuliwe hilo vazi. Bartimayo alitupa vazi akamwendea Yesu. Hakwenda kwanza ndipo akatupa, alitupa kwanza vazi. Ilikuwa ni ishara ya kusema ya kwamba maisha yangu ndio yanabadilika, kiwango changu ndio kinabadilika, mimi ndo natoka kwenye upofu, ndo natoka kwenye haya maisha. Maanake tukishatupa hilo vazi la mateso, maisha yako hawezi yakabaki. Wachache kwenye madhabahu jioni ya leo wanaosema nitatupa vazi na nitaona matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa sema amen. Mwambie jirani yako lazima litupwe. Mwangalie tena, mwambie lazima litupwe hilo vazi. Tikise kabisa, mwambie lazima litupwe. Hayo sio maisha yako, hicho sio kiwango chako. Kuna vazi ambalo umevalishwa. Acha Mungu aliye hai aingilie kati, hapo hilo vazi uende alipokusudia kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi ya kueleweka kwa Bwana. Kanisa akitaka kuiba, adui akitaka kuiba au kuharibu baraka za mtu, atashughulika na vazi lake katika ulimwengu wa roho. Na kesho utaona tu tutakapokuwa kwenye maombi hapa, utaona tu wakati Mungu anawavua watu mavazi ya uharibifu, utaona tu ambacho kitatokea.
Amen.
Adui akitaka kuiba baraka za mtu atashughulika na vazi lake katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Na twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo, twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 na ule mstari wa 15. Tumalizie na ile jambo la mwisho kwa leo. Mwanzo 27 anasema hivi: kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri. Hebu sema akatoa mavazi mazuri. Sema tena, akatoa mavazi mazuri. Akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani kwake, Akamvika Yakobo mwanawe mdogo, akatoa mavazi ya Esau akamvika, na sio kwamba aliomba, aliiba. Alafu twende kwenye hiyo hiyo Mwanzo 27 21 na kuendelea, 21 na kuendelea. Mwanzo 27 hiyo hiyo 21 mpaka 26 pale, mpaka 27. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akaulizwa mara ya pili, akasema ndiyo. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Mstari wa 26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Sikiliza sasa anachokisema. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Ukiendelea hapo unaona zile baraka alizotamka. Sasa unisikilize vizuri hapa. Wakati Isaka anataka kubariki watoto wake, alimwambia Esau, nenda ukawinde, upike chakula kitamu, nile nifurahi, nikubariki. Wakati Esau ameondoka, Rebeka sijajua alipata wapi ufunuo, sijajua alipata wapi ufunuo wa mavazi. Rebeka akaenda akachukua vazi la Esau, akachukua vazi la Esau akamvalisha Yakobo, akamwambia nenda kachukue baraka kwa baba yako, lakini hawezi akakupa kama hujavaa hili vazi. Kwa hiyo vaa hili vazi la Yakobo la Esau, uende kwa baba yako akubariki. Akatengenezewa chakula akaenda mbele ya Isaka. Ilipofika tu kwa Isaka, Isaka akaanza kuwa na wasiwasi hivi, akasema mbona hii sauti ni kama Yakobo hivi? Akaona mbona isiwe shida, akamuuliza, hivi wewe ndio Esau kweli? Akasema ndio mimi. Akasema basi karibu nikubusu. Wakati amemsogelea, yeye anasema aliposikia harufu ya mavazi, aliposikia harufu ya mavazi, Isaka hakujiuliza tena mara mbili mbili. Aliposikia tu harufu ya mavazi, hatuoni akiuliza tena kwamba wewe ndiwe Esau kweli mwanangu, hakuuliza tena. Aliposikia tu harufu ya mavazi, saa hiyo hiyo akatoa baraka. Maana yake kilichosababisha Yakobo akapokea zile baraka sio kwa sababu ya chakula alichopeleka, ni kwa sababu ya vazi la Esau alilokuwa amevaa. Kwa hiyo kama asingekuwa amevaa vazi, Isaka akasikia harufu ya vazi, yamkini angekuwa na wasiwasi, pengine asingetoa baraka kwa kiwango alichotoa. Lakini aliposikia harufu ya vazi, harufu ya vazi, saa hiyo hiyo akaachilia baraka. Maana yake baraka huwa haziendagi kwa kila mtu, baraka huwa zinaenda kwa mwenye vazi. Adui akishakuibia vazi lako kwenye ulimwengu wa roho, amekuibia na baraka zako. Yakobo baada ya kuiba vazi la Esau, Esau aliibiwa na baraka zake. Adui akishakuibia vazi lako, na hata baraka zako zimeibiwa. Washindi, Bwana asifiwe sana. Esau sio kwamba hakubarikiwa, ila alipewa baraka za kiwango cha chini sana, lakini zile zenyewe Yakobo alizichukua. Alizichukuaje? Alipitia kwenye vazi. Ishu haikuwa chakula, sababu ishu kama ingekuwa chakula, Esau naye si alikuja na chakula, kwa nini naye asipokee vile vile? Ishu haikuwa chakula, ishu ilikuwa nani amevaa vazi. Kumpa shida. Swala alikuwa sauti wala chakula, swala ilikuwa ni nani amevaa vazi akati yuko mbele ya Isaka, nani amevaa vazi. Na ndio maana nataka ujue ya kwamba ukishaibiwa vazi lako, na ndio maana kama umewahi kuota umevuliwa nguo, umeibiwa nguo, manake vazi ulilovalishwa lile ambalo nilieleza jana, umeshaivuliwa au umeibiwa. Na kama limeibiwa namna hiyo, kuna baraka za kwako na zenyewe zimeibiwa. Kuna kiwango ambacho huwezi kukifikia, kuna mahali ambapo huwezi kufika. Na ndio maana Mungu ametupa neema ya kujifunza na ametupa ufunuo namna hii, ili kama kuna vazi lako ambalo umeibiwa, Mungu akurejeshee tena kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu. Akisha kurejeshea na baraka zako azirejeshe, na baraka zako azirejeshe. Wako wapo wanaosema nitarejeshewa, wako wapo wanaosema nitarejeshewa. Ninawaombea katika jina la Yesu. Tunapoenda kumalizia jioni ya leo, Mungu aingilie kati, akurejeshee vazi lako.
Vazi lako la neema lirejeshe, vazi lako la kibali lirejeshe, vazi lako la matokeo lirejeshe. Wako wapi washindi wachache hapa jioni ya leo? Wangempa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Kanisa sema amen. Wako wapi wanaosema litarejeshwa? Wako wapi wanaosema lazima lirejeshe? Yaani liwake jua au mvua inyeshe, siku ya kesho lazima urejeshewe vazi lako. Nasema tena, lazima urejeshewe vazi lako. Ukisharejeshewa vazi lako na baraka nakuwa kwa kiwango Bwana alichokusudia. Naona watu wachache hapa jioni ya leo wanaosema lazima lirejeshe, wanaosema lazima lirejeshe. Hebu gonga na jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie vazi litarejeshwa. Yaani shetani atake asitake, kurejesha lazima arejeshe. Sijaona watu wachache hapa wanaosema kanisa, haleluya. Na likisharejeshwa Bwana anakuvika vazi la utukufu. Nasema tena, atakuvika vazi la utukufu kwenye biashara yako, vazi la utukufu kwenye kazi, vazi la utukufu kwa watoto wako, vazi la utukufu kwenye huduma yako, vazi la utukufu kwenye karama yako, vazi la utukufu. Usharika wa Kingereka, vazi la utukufu. Wako wapi washindi hapa? Kanisa sema amen. Yesu makofi mengi mengi ya kueleweka hapa. Simama na jirani yako, simama na jirani yako, mwambie vazi la utukufu. Gonga naye tena, mwambie vazi la utukufu, mwambie Bwana akuvike vazi la utukufu ile ambalo amekuvua, Bwana akurejeshe. Kanisa sema amen. Kwa Yesu makofi ya juu juu hapa ya kueleweka sawa sawa. Wako hapo wanaosema lazima, hebu punga mkono wako namna hii kama unasema lazima lirejeshe. Yaani tutaomba kesho hapa, Mungu akisharejesha vazi na hata baraka zinarejeshwa. Nasema tena, baraka zinarejeshwa. Nasema tena, zile baraka lazima zirejeshe tena. Washindi wanaopokea sema amina ya kueleweka hapa kanisa, haleluya. Kama Bartimayo alitupa vazi na upofu ukaondoka, Bartimayo alipotupa vazi upofu kuendelea kubaki, upofu uliondoka. Maanake tukishatupa hilo vazi ambalo umevalisha kwenye ulimwengu wa roho, na hata mateso yanaondoka, na hata maisha ulionayo lazima kuwe na matokeo.